Kwenye ubora ilishikilia vizuri kwenye ubora nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika, unaenda kumsajili kama Doumbia.
Kwa anapenda.
Basi Simba anaweza kushuka daraja au anataka kuchukua ubingwa.
Anataka ubingwa na anataka ubingwa wa Afrika.
Haya, unataka ubingwa na Doumbia?
Kwa hiyo unataka awe na nani?
Ngoja kwanza, twende taratibu. Unataka ubingwa na Doumbia?
Hajaingia kwenye mfumo.
Hata kama umesikia bro, mimi narudia tena, Doumbia yule Doumbia yule, unaweza ukasema bwana, tupunguze majukumu ulionayo, tufanye hivi, tunaoka mikate, wewe jiko hili hapo kuoka mikate, mimi naoka hivi hapo. Baza mkate utakaotoka wa Doumbia utakataa, anaweza kaunguza au kuwa mbichi.
Sasa shida si hapati mpira, Uchebe.
Sio hapati mpira.
Hapati mpira.
Baza ngoja, ukimwangalia Doumbia haina mikimbio, haina ushawishi, hajui kukaa kwenye nafasi Doumbia, umeelewa? Doumbia hana msaada wa kusapoti wenzie, yani ile kutengeneza teamwork. Doumbia hana, amepewa mali control chumba na sebule.
Kwa hata wewe unaweza kupiga piga.
Blaza, mimi niseme ukweli, mimi na kitambi changu hiki, si umekiona? Na kitambi changu hiki nikiingia nikisema sasa hivi yani sasa hivi niseme kwamba ninaenda gym asubuhi, mchana, jioni, nikafanya mazoezi ya kukimbia kilomita hii. Simba nahitaji ushindi wewe, twende nianze au aanze Doumbia? Akianza dakika 45 za pili nikiingia mimi, wala mkataa Doumbia, wanaambia huyu Chebe ndio asajiliwe.
Anakataa Doumbia. Ungekuwa unamlipa mshahara Doumbia atakuwa alipe shilingi.
Kwanza mimi na swali la msingi sana, huyu Doumbia analipwa mshahara kama mchezaji wa kigeni?
Eh, mchezaji kigeni.
Kabisa?
Au ingepita sheria kwamba
Jamani, huyu Doumbia analipwa mshahara kama mchezaji wa kigeni Kwa vigezo gani?
Eh, analipa mshahara kigeni. Kama mchezaji wa Simba Sports Club.
Kwa sababu vibali vinasoma mgeni Na mshahara unaingia Na wana Simba wameridhia.
Eh, mgeni. Eh, unaingia. Eh, ndio wao.
Viongozi wa Simba wachunguzi, kuna namna.
Sio kweli.
Sio kweli, sio no. Sisi alikuja Doumbia yule Mohamed Doumbia, unakumbuka? No, wanayanga wenyewe tulisema hapa hapana, hiyo AI mnayosema bora tuendelee na nini?
Sasa nyinyi si mna roho ndogo.
Ngoja, sisi alikuja Doumbia kutoka Mali, wakatuambia ni AI, tukaambia jamani, kuna chat GPT sio iliyopo, tuendelee kutumia chat GPT hii. Hii AI tuachane nayo, Tuachane nayo.
Achana nayo.
Doumbia alienda wapi? Alitoka.
Eh, Doumbia alitoka.
Eh?
Alitoka.
Haya, leo hii Simba anatushawishi, wana Doumbia mshambuliaji striker magoli, wanamwimba wanamsifia Doumbia. Au aliambiwa huko anakuja kuendesha mbio za baiskeli Hoja, uwezekano aliambiwa kuna mbio za baiskeli, sio kucheza nini.
Za kucheza. Sio kucheza bora.
Brother, huwezi ukawa mshambuliaji. Nimeangalia, nina klipu zake Doumbia zisizopungua 5. Yeye na goli, yeye na goli. Golikipa amelala, kaambiwa kwamba maliza wewe nakujua, anaenda kujidondosha kwenye nini ile nguzo nini ya goli, mtambaa panya, sijui naitwa nini ile
Ah, kwenye mtandao panya.
Ile nguzo iliyosimama Na kabesela anaenda yeye kule mgwa.
Ah, kabisa.
Unajiuliza, kichwa chako ndio mpira, mwili wako ndio mpira, umejiamua kujifunga sasa, yaani wewe uende mpira ubaki. Doumbia hapana.
Doumbia hapana.
Ah, jamani, unajua kuna kitu kimoja bwana Mabala, mimi naongea serious, hii sio masiara.
Awapumzishe kwa kweli.
Simba inafurahisha kama sio timu yako, ila kama ni timu yako Simba haiwezi kufurahisha, Lazima itie uchungu.
Hawezi kufurahisha.
Sasa huu uchungu unaisha lini?
Sasa ndio hivyo kwa sababu ile wamekosa ile, lakini bado kuna mechi nyingi za ligi.
Brother, Brother, huyu Doumbia, hawa wachezaji wa Simba wanaenda kucheza na Kagera, wanaenda kucheza na nani?
Ligi ndio zinaanza.
So wanacheza Jumapili. Jumapili wanacheza na Kagera. Blaza. Hii Kagera sasa hivi. Umenielewa? Hii Kagera sasa hivi ina uwezo kushindana na timu kubwa. Huyu Simba huyu mimi nakwambia. Kama Simba ataenda kwa mpira wake huu, akifika Kagera kwa mpira wake huu, amini mtakuja kutuambia GSM anaharibu ligi, GSM anaunga timu, GSM sio anafanya nini?
Wataanza kulalamika mapema.
Wanaenda kufunga.
Hao wanaenda kufunga.
Simba anaenda kufunga. Nitakuwa binadamu wa kwanza kushangaa Simba amepata matokeo kwa Kagera.
Utakuwa mtu wa kwanza kabisa.
Nitakuwa binadamu wa kwanza kushangaa Simba amepata matokeo kwa Kagera. Kwa aina ya usajili waliofanya. Sasa unajua mtu kama unafanya ujenzi unauona huyu anajenga nyumba ya namna gani? Umeelewa? Huyu anajenga hosteli, huyu anajenga nini? Ghorofa. Unaiona tu kwamba huu ujenzi ni wa ghorofa. Setup yake tu. Sasa wewe nikuulize, leo hii Simba pale unamtoa Dumbia, unaenda kumtegemea Bakari Msimu, eh? Sio? Sio anaenda kwa mshambuliaji.
Bado hajasajiliwa lakini ndio anaenda.
Eh? Unamtoa Dumbia, unaenda kumweka nani? Huyu kutoka Zambia naye Mkongo.
Nani? Yemba.
Huyu Mzambi Mkongo huyu Mpanzu. Mpanzu msimu ulioisha amemaliza magoli mangapi?
Sina kamili lakini hakushinda.
Goli 9 alifikisha. Goli 9 alifikisha. Kati ya Selemani Mwalimu na Mpanzu nani alipata muda mwingi wa kucheza?
Mpanzu
Alipata muda mwingi Mpanzu. Ngoja Mpanzu leo kwa akili zao zilivyokuwa finyu, wanamruhusu mshambuliaji bora toke, wanambakisha mtu ambaye wewe ni paluage tu sambisago mwenyewe.
Chebe. Sawa bwana, kapumzika. Kapumzike sasa. Magasi wakaanza kulia bure. Wake mnaparua. Tusubiri weekend. Unasafiri?
Mimi nipo kwa sababu ya kazi maalum.
Ah, sawa.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Nipo hapa kuhakikisha Simba mpaka anashuka daraja. Nitanyoka na Simba mpaka shuka daraja msimu huu.
Sawa. Haina shida.
Simba asiposhuka daraja mimi siko tayari. Msimu huu kwa aina ya usajili waliofanya, labda watuombe msamaha. Ngao ya jamii yetu
Yetu
abantu baumire pakapa.
Lakini ni Yanga ndani.
Abantu yabishangili Yanga Isimba. Yabishangili Simba baumire pakapa. Nyaba hakuna mpangwa wala mpira wala mweye yeino kusimba. Boha Yanga.
Bwana Uchebe, sawa, tutauza bana. Uko fresh lakini?
Mimi niko poa kama unavyoniona. Nimeamka kibingwa zaidi.
Pesa umebeba?
Kama kawaida. Kawaida. Mimi pesa yangu siweki benki. Mimi pesa yangu naikuta kwenye mzunguko. Umenielewa? Utakuta nimewekeza kwenye biashara fulani, biashara fulani, biashara fulani, biashara fulani. Ili nikiwa na shida napiga tu. Nitumie laki hapo.
Chapo.
Niingizie kwenye lipa namba hii. Niingizie hapa, fanya muamala hapo hapo.
Hapo hapo.
Hapo hapo. Kama vile simuona GSM hela iko kwenye nini? Kwenye mzunguko. Akihitaji goli Chap.
Sharp.
Kangwanda anamaliza.
Sio maswala.
Boka anatupa mali kutoka Kongo. Alafu ukiangalia huku kazi imo. Umenielewa? Kazi Kangwanda, shikamo.
Ile mtu maana sana ile.
Mtu wa maana. Itachukua miaka 2000 na zaidi kupata goli kama lilofunga Kangwanda jana.
Bana, kwani Chama alifunga ile la Puskas kule kabisa Goli.
Wapi? Wapi?
Mlofunga nyinyi.
Wapi?
Kule Meja kwenye jumba la dhahabu kule.
Matokeo yakawaje?
Achana matokeo, si goli.
Matokeo yakawaje? Maana ya goli zuri ufunge timu yako ishinde. Goli zuri. Umefunga afu timu yako haijashinda, hamna goli zuri. Umesaidia nini?
Kwa shauri hatuoni vile vitu.
Sikiliza.
Au bado?
Sikiliza. Uliona ile aliyoipiga, bahati nzuri ni curve kidogo hivi. Kidogo. Kidogo.
Lakini ilitoka sasa ndio ilitoka.
Ngoja kidogo. Ingefungwa mashambulizi kama yale, wewe utakuta kama wachezaji, yani mshambuliaji wa kawaida. Wewe ngoja tufanye. Uliona alivyopiga, yani alivyopiga lilishawishi watu kuongeza mzigo,
kutia vitu
kwamba huyu jamaa ni mtu kwa maana amenyoka.
wa maana,
Lakini kuna watu mshambuliaji wao hajawahi fanya vitu kama vile. Kama vile
mshambuliaji wao upande wa pili.
Hajawahi. Hajawahi. Hajawahi.
Kwani teka la boli ulionaje? Kuna vyuma pale amesajili msimu huu.
Katika vitu mimi niseme ukweli. Huko kwingine nimepiga unafiki. Nimemsifia. Na watu wakajaa kwenye mfumo. Mimi nilikuwa nawachola tu kwamba jamaa vipi? Doumbia sio mchezaji. Yule Doumbia hata ukimwalika kwenye movie yako anaharibu. Mimi niwe mkweli bila kuwa mnafiki. Doumbia, Tuache unafiki.
tuache unafiki.
Tuzungumze ukweli. Doumbia hata ukimwalika kwenye, kama una movie unacheza. Ukasema bwana cheza pati, Doumbia anaharibu.
Nani sana,
Blaza. Najua kila mtu tunaweza kusema na majukumu yake kwenye hii dunia. Kwa mfano Mavala, wewe ni mwandishi wa habari wa michezo, una ripoti, watu wanapata taarifa mapema. Umenielewa? Mimi Uchebe Yanga mzungumzaji na mfanyabiashara. Umenielewa? Kuna watu ni wawekezaji ili watu tupate furaha kwenye mpira. Doumbia kazi yake ni ipi?
Ni mchezaji.
Anafanya kazi gani? Hadi ngoja, kipi ambacho
amesajiliwa kwenye klabu bora.
Sikiliza. Simba ndo anapokuaga ananiferisha mimi. Ya tano, yani imefika hadi nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika. Yani imecheza, imefurukuta miaka mingi. Imeenda kushika nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika. Kwenye ubora.